Madhumuni ya kujenga gati hii ni kuimarisha utoaji wa huduma zilizo bora na endelevu kwa abiria wanaotumia bandari hii na mizigo mchanganyiko. Vile vile ujenzi huu una madhumuni ya kuendelea kuufungua mkoa wa Kaskazini kiuchumi. Matarajio ya hapo baadaye ni kuona kuwa bandari hii inaboreshwa zaidi ili kuwezesha meli kubwa za abiria nazo ziweze kutumia bandari hii. Nawaomba wananchi ambao wanaitumia gati hii kuitunza ili iweze kutumika kwa muda mrefu. Pia nazitaka taasisi zote zitakazofanya kazi katika bandari hii kufanya kazi zao kwa weledi, uadilifu na kujiepusha na vitendo vya urushwa, ubadhirifu wa mali ya umma, hususan katika swala la ukusanyaji wa mapato. Aidha, natoa wito manahodha wa vyombo vya baharini kuendelea kufuata sheria, kanuni na miongozo ya usafiri wa baharini inayotolewa na mamlaka husika ili kuepuka ajali ambazo zinaweza kuepukika.
Mimi mmenipa dhamana ya muungano, nitahakikisha kufanya kila liwezekanalo masuala yote ya muungano kama mlivyotoa maelekezo yenu ya mwanzo katika hoja zile 18, hoja 11 zipata ufumbuzi. Tumebakisha hoja 7. Mimi hapa na ndugu yangu kakangu Dr. Haridi, sisi ndio watu wa kutumwa, tutumeni bila kuchoka. Tutafanya kazi hii usiku na mchana kwa lengo kubwa kwamba tuweze kufaidi matunda ya muungano wetu, ambayo sisi ndio faraja yetu kubwa zaidi katika hilo.
Huwezi kuzungumza kutekeleza dhana hii ya uchumi wa buluu bila ya kuwa na bandari pamoja na gati zilizo bora na za kisasa. Kupitia serikali yako unayoiongoza ya awamu ya 8 imeamua kwa makusudi mazima kuimarisha miundombinu hii. Kukamilika kwa ujenzi wa gati hii ni kielelezo cha jitihada zako zinazochukuliwa na serikali yako ya awamu ya 8 katika kuhakikisha kuwa inaimarisha sekta ya usafiri wa barabara ili kuwapatia wananchi huduma zilizo bora na salama.
Mjenzi wa gati hii ni kampuni ya MS8 Engineering Company Limited chini ya usimamizi wa Wakala wa Majengo Zanzibar ZBA. Ujenzi wa gati hii umegharimu jumla ya shilingi bilioni 6.4 zinazojumuisha na malipo ya kodi ya ongezeko ya thamani VAT, ambapo mkataba wa kazi ulifungwa tarehe 30 Juni 2020. Hata hivyo, kutokana na changamoto za upatikanaji wa malighafi, kubadilika kwa ubunifu wa gati, mjenzi aliomba kuongezewa muda wa miezi mitatu kwa ajili ya kukamilisha kazi hizo.
Gati hii itakuwa ni mahala pamoja kwenye uchumi mkubwa sana kwa mkoa wa Kaskazini Unguja. Tunaomba wizara yenye dhamana na vile vile mamlaka ya bandari Zanzibar kupitia bodi pamoja na management tufunguliwe shughuli hizo kwa upana ili tuweze kuleta tija kwa mkoa na taifa letu, Mheshimiwa Rais. Na hilo litaweza kusaidia sana.